Siku moja baada ya mbunge wa Arusha mjini kwa tiketi ya CCM Mrisho Gambo kutoa madai ya kuwepo njama za kutaka kuuawa na baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali aliosema anawajua, Godbless Lema, mbunge wa zamani wa jimbo hilo, amemshukia akisema analenga kuhamisha goli huku jeshi la polisi likianza kufuatilia madai hayo. Gambo alitoa tuhuma hizo kwenye mkutano wa hadhara aliofanya juzi katika soko la Kilombero jijini Arusha alipokuwa akisikiliza kero za wananchi. Alisema yamefanyika majaribio mawili ya kuvamia nyumbani kwake huko eneo la Murieti ili kumuua, lakini yameshindikana.
Mimi mwenyewe nyumbani kwangu binafsi wameshanivamia mara mbili Murieti pale, mara mbili, na walionivamia na wafahamu, wengine ni watu wa serikali. Wamekwenda mara ya kwanza wakanikosa, na mimi pia si nimekulia humo humo, mimi sio lofight. Wao wakikaa kule wakipanga mipango timuibukie leo, wakati anakopanga kule na mimi nimo nashangaa nimechoropoka. Walienda mara ya kwanza, wakaenda mara ya pili, alafu mara ya pili walifanya kituko cha ajabu kweli. Wameingia mle ndani wakapekua pekua wakamaliza, alafu wakachukua, walikuwa wamekwenda na samani ya shokumu si matusi, walikuwa wamekwenda na kondom, wakachukua kondom alafu wakaweka lotion ili mke wangu akienda kule ajue Arusha wewe. Yaani ukishaona hivyo jua watu wameshaishiwa. Wamepambana kunipa sumu wameshindwa, kwa sababu mimi sili kilofalofa. Mimi hata nikienda mahali nakwenda na maji yangu mwenyewe. Wamejaribu kutaka kuweka sumu wakashindwa. Huyu jamaa huyu si msaidizi wangu, pamoja na kuwa msaidizi wangu na muamini na mpenda, lakini akanyage ofisini kwangu kama mimi sipo, akanyage ofisi yangu mimi ufungui kwa funguo, lazima uwe na kadi, unaswapo kidogo pap, ukitaka kuingia lazima uniibie kadi mie. Na mimi si nimekaa humo ndani, kuna ambacho sijui. Kwa hiyo akitaka kutishia sijui, wamejaribu kwenye sumu wameshindwa. Mimi wanachoweza peke yake, nataka niwahakikishie, ni kunivizia getini, kunipiga risasi, lakini mbinu nyingine zote hawawezi.
Wakati hayo yakiendelea, mbunge wa zamani wa Arusha Godbless Lema alisema tuhuma za Gambo ni kuhamisha goli la mjadala wa shilingi milioni 400 za chama cha waendesha bodaboda jijini Arusha. Lema anaishi uhamishoni nchini Canada. Alisisitiza kinachofanywa na Gambo ni kuzima mjadala huo, ndio maana anaibua tuhuma kwa viongozi. Mwezi uliopita chama hicho kilibaini zaidi ya shilingi milioni 400 zimetolewa kwenye akaunti yao na baadhi ya fedha hizo kutumika kisiasa. Fedha hizo zinadaiwa kutolewa kuanzia mwaka 2018 hadi 2021 katika mazingira ya kutatanisha, na Gambo alishauri waliokuwa viongozi wa umoja huo watafutwe ili wazirejeshe fedha hizo. Wakati Lema akisema hayo jana, mkurugenzi wa makosa ya jinai Ramadhan Kingai alisema tuhuma hizo ni za jinai, hivyo zitachunguzwa kwa mujibu wa sheria. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo jana hakupatikana, lakini alipozungumza na Mwananchi juzi alisema hana taarifa za Gambo kutishiwa kuuawa. Hata hivyo, Mwananchi lina taarifa kuwa uongozi wa mkoa wa Arusha umeanza uchunguzi wa tuhuma hizo, ikiwemo kumtafuta Gambo mwenyewe ili kupata maelezo ya kina na kuwataja watuhumiwa anaodai anawafahamu. Gambo amekuwa mbunge wa Arusha mjini baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tuhuma hizo Gambo amezitoa kipindi ambacho ana msuguano na baadhi ya viongozi wa CCM na serikali tangu alipoeleza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Mei 24 kuwa baadhi yao wanakula fedha za jiji. Kutokana na tuhuma hizo, baadhi ya viongozi wa jiji walifunguliwa mashtaka na sasa wanaendelea na kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, huku yeye akisisitiza kuwa ataendelea kukemea ufujaji wa fedha za umma.